Adhabhu wa taam, kuchinja na kuandaa chakula. Yote yanahusiana na msiba, kuchinja na kuandaa chakula. Anasema yustahabu lijirani ahli almayit, ni sunna kwa majirani wa yule aliyefiwa, wa asdiqaihim, na marafiki wa yule aliyefiwa, an yasnau lahum taaman, kuandalia waliofiwa chakula. Majirani na watu wa karibu ni sunna kwao kuandalia waliofiwa chakula, sawa? Lakini leo imekuwa kinyume. Watu wakiona palipofiwa tu, watu ndio wanataka wakale pale, Hata majirani hawapiki kabisa. Jikoni analala paka, watu wanahama na watoto na kila kitu. Wapi? Msibani. Tumeaksi mambo, yani tumeyafanya mambo kinyume na sheria inavyotaka. Sisi tumeelewana? Hii tabia tubadilike. Mwongozo wa dini yetu sisi hautufundishi haya, hautufundishi mteremko huo watu wanaotafuta. Kwa hiyo yustahabu lijirani ahli almayit, ni sunna na inapendekezwa na sheria kwa jirani wa yule aliyefiwa, wa asdiqaihim, na marafiki wa yule aliyefiwa, kama ni wafanyakazi wenzio, kama ni wanafunzi wenzio, kama ni sijui watu wa timu yako, sijui wote ni marafiki. An yasnau lahum taaman, kuwatengenezea na kuwatayarishia hao waliofiwa chakula. Wayabathuna bihi ilaihim, kisha hicho chakula kinabebwa kuwapelekea wale waliofiwa, sio nyie mliokuja kuhani. Chakula wanaletea walio, sio wanaokuja kuhani. Si tumeelewana? Wayulihuna alaihim fil akli, na wanawabembeleza wale. Manake mtu akifiwa hamu ya kula inafanya nini? Inakata. Wayulihuna alaihim fil akli, sawa, watawabembeleza na kuwasisitiza kwamba jamani, pamoja na huzuni na nini, lakini tumekuleteeni chakula, angalau kuleni hata kidogo, sawa. Lianna alhusna kad yamnauhum anhu, kwa sababu huzuni inaweza kuwa imewaondosha ile hamu ya kula. Lianna alhusna, kwa sababu huzuni kad yamnauhum anhu, wakati mwingine inawaondoshia ile hamu ya kula. Haya, shekhe anakuja kuangusha kigongo sasa. Anasema ama alijtimau fi baiti lmayit, ama kukusanyika pale kwenye msiba, wa idadu taami liman yajtamiu litazia, na kuandaa chakula kwa ajili ya wale wanaokuja kutoa pole. Fala yajuzu, hilo haliruhusiwi. Sisi tumeelewana? Tusichanganye mambo mawili. Watu majirani hata kama watakusanyika, lakini wakawa wameandaa chakula kwa ajili ya wafiwa, hakuna neno. Angalia ibara za shekhe hapa, anasema ama alijtimau fi baiti lmayit, ama watu kukusanyika katika nyumba ya watu waliofiwa, wa idadu taami, na kuandaa chakula, liman yajtamiu, kwa sababu ya wale wanaokuja Litazia, kwa ajili ya kuwapa pole wale wafiwa, fala yajuzu, hilo haliruhusiwi. Liqauli Jaririn ibn Abdillah, kwa kauli ya Jariri ibn Abdillah, sahaba huyu anasemaje? Kunna naudu lijtimaa ila ahli lmayiti wa san'ahum at'ama min niyaha. Kunna, sawa, ni kitendo endelevu, ni kama vile kana, yani ilikuwa ni tabia. Sahaba anasema ilikuwa ni tabia yetu sisi wakati wa Mtume. Naudul ijtimaa, tuna hesabu kule kukusanyika watu, ila ahli lmayiti, kwenye nyumba ya msiba, wasunahumu ataama, na kutengeneza chakula pale, mina niyaha, huko ni katika kuomboleza ambako sheria imekataa. Sisi tumeelewana? Tumeelewana jamani? Kwa nini sheria imesema hivi? Kwa sababu yule aliyefiwa shughuli zake zimesimama. Kama alikuwa na duka kafunga, kama alikuwa ni dereva wa daladala siku haendi, kama alikuwa anafungua genge haendi. Kwa hiyo mambo yake yamefanya nini? Yamesimama. Kwa hiyo nyinyi majirani na marafiki mtengeneze chakula mkilete. Lakini shekhe anasema sio marafiki tena wakusanye michango, wanunue mchele pale, wapike chakula kama tunavyofanya sasa hivi. Maana ndio mtindo wa sasa hivi, madhehebu ya Imam Shafi haya. Msije mkasema mawahabi, madhehebu ya Imam Shafi hii, kukusanya chakula na watu kukipika pale kwa ajili ya kuwapa tu waliokuja kutoa pole, hii hairuhusiwi. Aliyekuja kutoa pole anakuja mara moja, anatoa pole, anaondoka. Sasa huu mtindo huu umewafanya kama tulivyosema mwanzo, watu wahamie sasa msibani. Maanake siku ya kwanza watu wanaupiga mpunga, siku ya pili wanaupiga mpunga, siku ya tatu wanampiga mpunga. Tumeanua matanga na kisomo juu Hapana. Lakini shehe wetu sisi nimemsikia akisema kama ni mtu ana uwezo ambao yeye mtu ana uwezo anajitosheleza yeye mwenyewe, akaamua yeye mwenyewe kwamba mimi kuna watu wanakuja kunipa pole, yeye mwenyewe akaamua kwamba mimi natengeneza chakula kwa ajili ya watu wanaokuja kunipa pole, hii hakuna neno. Kafiwa mtu ni tajiri, yeye kitendo cha kufiwa huku wala viwanda vyake kule havisimami, magari yanaenda, viwanda vinazalisha, kila kitu, kila kitu yeye kinaenda kule. Akaamua yeye mwenyewe tu kwamba mimi natengeneza chakula kwa ajili ya watu watakaokuja hapa, hii hakuna neno, kwa sababu hii yeye haimuathiri. Sawa? Lakini mimi na wewe tia mchuzi pangu pakavu, unaenda tena na kuingia madeni, ukakope mchele na maharagwe na watu hawachoki. Naona ubwabwa na maharage wa shughulini mtamu. Unaweza ukapikwa nyumbani ukauliza, kila siku maharage tu na ubwabwa, lakini wa shughulini haubaki shekhe, haubaki. Leo tutaishia hapo, kesho tutaanza zaka, na ni muhimu sana somo la zaka kwa sababu tutalieleza tofauti na tulivyolieleza mwanzo.